Mashine za kuwasaidia wagonjwa kupumua maarufu ventilators ndio zimekuwa ni eneo lenye harakati nyingi katika uvumbuzi, wakati huu ambapo hata nchi tajiri zinapungukiwa na kifaa hiki muhimu kutokana na ongezeko la wagonjwa wa COVID-19 ambao wanahitaji oxygen katika mahospitali. Mataifa mengi ya Afrika yana mashine chache na mengine hayana kabisa mashine hii, kulingana na kitengo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa Afrika CDC Afrika.
Working well. So for example, if I disconnect this,
Nchini Kenya, wanafunzi wanaosomea uhandisi wakishirikiana na kitengo cha afya katika chuo kikuu cha Kenyatta wametengeneza ventileta za gharama nafuu kwa bei ya chini mara 10 ya uagizaji mashine moja inayokisiwa kuwa dola 10,000.
so currently the patient is not being ventilated. So the machine is supposed to say patient circuit has been disconnected. So you know that there's something wrong, my patient is not getting any air.
Fidel Makatia, mwanafunzi wa uhandisi, anaelezea.
It shows that everything we need might be with us.
Inaonyesha kwamba kila kitu tunachohitaji huenda tunacho, wakati mwingine tunaangalia bila kujua, lakini kipo ndani ya uwezo.
Sometimes we look without, but it's just within.
Kenya ilikuwa na kiasi cha ventileta 50 zinazofanya kazi kwa zaidi ya watu milioni 50. Mashine zinafanyiwa majaribio ya kiafya.
This globalization means that we can have solutions being made source, especially right now
Huu utandawazi umeonyesha kwamba tunaweza kupata suluhisho la matatizo katika chanzo chenyewe, hasa kwa kipindi hichi ambacho tumekuwa na lockdown.
with the lockdown, nothing is moving anywhere.
Hakuna kitu kinachoenda popote.
And it was very exciting to see the fact that they can the resources.
Ni kitu cha kufurahisha kuona kwamba tunaweza kufanya jambo hili.
Mehel Shan kutoka Ultra Red Technologies, kampuni ya uchapishaji ya 3D mjini Nairobi, anasema yeye na mshirika wake Niva Shah waligundua haraka kwamba wangeweza kuwa watu wa kwanza katika kutengeneza kifaa hiki wakiwa ndani ya Kenya. Katika muda wa siku 3 tu waliunganisha pamoja vifaa vilivyotokana na ubunifu wa 3D ikiwemo kifaa cha kujiziba uso ambavyo vimetengenezwa kwa plastiki. Timu hiyo pia inasaidia kutengeneza vifaa ambavyo vitaruhusu mashine za kumsaidia mgonjwa kupumua ziwe zinatumiwa na zaidi ya mgonjwa mmoja, pamoja na vifaa vya uchapishaji kwa ventilators zilizotengenezwa ndani ya nchi.